Ni wazi kwamba Mali Willy Somba Onana hatakuwa ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2024-25 baada ya kukutana na thank you jioni kabisa kutoka kwa waajiri wake hao Simba. Kwa sasa Simba inanolewa na kocha mkuu Fadlu Davids ambaye huyu alipata nafasi ya kuwa naye kwenye kambi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini hajawa kwenye kikosi ambacho kipo Bongo na kile ambacho kilitambulishwa kwenye siku ya Simba Day Agosti 3, 2024 uwanja wa Mkapa. Ikumbukwe kwamba Onana anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji wa mwisho msimu wa 2023-24, alifunga katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Mkapa, ikiwa ni funga kazi kwa msimu huo. Kwenye mchezo huo Onana alisababisha penalti iliyofungwa na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye naye pia amepewa mkono wa thank you ndani ya kikosi cha Simba. Kwenye ligi Onana ambaye alijiunga na Simba Julai 2023 alifunga mabao 4 katika Ligi Kuu Bara na alitoa pasi 2 za mabao katika mechi 18 ambazo alicheza akiyeyusha dakika 643. Rekodi zinaonyesha kuwa mchezo pekee ambao Onana alicheza katika kiwango bora ni dhidi ya Wydad Casablanca uliokuwa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Alitumia dakika 60 uwanjani na kufunga jumla ya mabao 2. Mchezo huo ulichezwa Desemba 19, 2023. Alifunga bao dakika ya 36 na 77 akiandika rekodi ya kufunga mabao 2 ndani ya dakika moja katika anga la kimataifa, na Simba iligotea hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye mabao 4 aliyofunga, moja alifunga dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ilikuwa dakika 72 akiwa ndani ya 18, alitumia pasi ya maelekezo kutoka kwa Clatous Chota Chama. Ilikuwa ni Machi 9, 2024 wakati Simba ilipokomba pointi 3 za Coastal Union. Kwa sasa pia Chama naye hayupo ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa yupo ndani ya kikosi cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Naitwa Lunyamadi Zomlioka, a boy from Njombe, place to be.